Muda unaweza kabisa kuamini unajua na kuelewa kila kinachotokea kwenye maisha yako, kumbe ilivyo sivyo. Inawezekana maisha yako kuna mtu ameyashikilia bila ya wewe kujua. Huenda yeye amelipa kila unachodhani umenunua kwa bei rahisi, kumbe ulishalipiwa. Au kama ana nia mbaya, basi ni yeye ambaye anasogeza kila gumu maishani mwako. Na usivyo na imani juu ya husda, ubaya uliojaa kwenye nyoyo za wanadamu, basi unaamini ni Mungu kaleta na atakupa suluhu yake. Mwaka 2023 kupitia mtindo wa sayansi ya kufikirika, Mysteries, yani jambo lenye maswali mengi na jawabu moja au machache ya kupapasa. Graham Yost kupitia riwaya ya Wool iliyoandikwa na Hugh Howey akaja na series ya kuvutia yenye kuchanganya akili kidogo kwa watu inayofahamika kama Silo. Silo yenye jumla ya episodi 10 iliyofanyika nchini Marekani ilizinduliwa kwenye ukumbi maarufu wa Cannes Series Aprili 14 ya mwaka 2023 na kuachiwa kwenye platform za Apple kwa mara ya kwanza tarehe 5 ya mwezi Mei mwaka huo huo 2023. Silo inazungumzia maisha ya baadaye, maisha ambayo idadi kubwa ya watu itakuwa inaishi ndani ya dubwana lililo ardhini kwa kuhofia kutoka nje ambako inaaminika kwamba hakuna kiumbe hai yeyote anayeweza kuishi walau kwa dakika moja pekee. Ndani ya Silo kuna uongozi ambao unafanya shughuli zake za kawaida kwa ajili ya kuweka sheria na kulinda watu ambao wanaishi ndani yake. Watu wachache ambao hisia zao zinaongozwa na udadisi na tafakuri za mambo kwa kina wanaanza kugundua sababu zinazofanya wafungiwe ndani ya dubwana lile kubwa ambalo nje imeaminishwa ni kufa. Na yeyote atakayekiuka sheria zilizowekwa ndani ya Silo atapelekwa nje akapoteze maisha. Lakini je, ni kweli huko nje ambako wanakatazwa kutoka hakuna uhai kweli, au watu wachache kwa manufaa ya maisha yao wameandaa propaganda na kuzisambaza kwenye vichwa vya watu inayodumu kwa vizazi na vizazi? Itazame Silo ujipatie majawabu ya stori nzuri yenye kuhitaji ufikiri na upande wa mysteries. Graham Yost alitamani zaidi kukufunza juu ya nguvu kubwa iliyo kwenye vinywa vinavyotengeneza propaganda, namna ambavyo maneno machache yenye nguvu yanavyoweza kuathiri maisha ya mtu mwingine kwa miaka na mikaka. Mtu mmoja aliwahi kuzungumza kwamba nguvu au madaraka yapo sehemu ambapo watu wameamua kuamini. Madaraka ni kitu ambacho sio cha kweli, ni kama kivuli kilicho ukutani. Hata mtu mwenye umbo dogo anaweza kuakisi kivuli kikubwa mithili ya umbo la tembo. Nukuu hii ndiyo ambayo inabeba dhima ya series ya Silo ambayo imejaa uchu wa madaraka, unyanyasaji, usaliti na udadisi. Kama Rebecca Ferguson aliyecheza kama Juliet Nichols anapoingia kwenye 18 za watawala baada ya udadisi na kugundua siri kubwa ambayo ni marufuku kwa wengine kuifahamu. Kubali au kataa, mara nyingine kuna mtu au kikundi cha watu ambao wapo na wanaamua namna ambavyo unapaswa kuishi. Kama umetazama Iris, umetazama Unknown ya mwaka 2011, umetazama From ya mwaka 2022, Innocent Defendant ya mwaka 2017 na filamu nyingine za mystery za kuchanganya akili kidogo, na kuhakikishia Silo itaongezeka kwenye listi ya filamu zako pendwa kutokana na maudhui yake na namna ambavyo mtiririko wa story umewekwa mpaka kumfikia main character ambaye huwezi kumjua mpaka sequence kadhaa zitakapopita. Inaanza kwa Rebecca ambaye anagundua kwamba viongozi wa Silo wanaamua nani awe na mtoto na nani asiwe na mtoto kwa kuwaekea vipandikizi kwenye miili yao. Anabananishwa kisha anatupwa nje ya Silo. Mume wake Sheriff Houston anafuata kwa kutaka kuchunguza zaidi kuhusu shutuma za mkewe na mengine kuhusu Silo. Naye anabananishwa ndani ya 18, anatolewa nje ya kafe. Alafu ndio anakuja Nichols ambaye anapendekezwa baada ya Silo kukosa kiongozi askari wa kuziba nafasi ya sheriff aliyetoka. Mtiririko wa matukio na characters development moja perfect sana. Tena wakati wote huo bado utakuwa na suspense kubwa kuhusu story ya series. Silo ya mwaka 2023 inafunza na kukupa nafasi ya kujaza gap ambalo producers walitaka ulijaze, yani wewe uwe sehemu ya series. Season ya kwanza episode ya 10, wakati Nichols yupo kwenye harakati za kuwakimbia Judicials, yani wale askari ambao tayari wameshapewa amri ya kumkamata, ikalazimika Nichols kutumia njia ambayo hutumika kwa ajili ya kutupia uchafu. Kama nilivyokuambia, wanaishi kwenye dubwana ambalo liko ardhini refu mno. Kwa hiyo kama kuna taka ambazo zinahitajika kufanyiwa recycle, yani zitengenezwe kwa ajili ya matumizi mengine, huwa zinatupwa kwa njia hiyo. Sasa imagine jokofu lililoharibika litupwe kutoka ghorofa ya 20 mpaka linapofika chini likikukuta, unakuwa mtu au chapati. Nichols akalazimika kupita kwenye njia hiyo, ila baadaye akaona unakuja mzigo ambao hawezi kuukwepa, ikabidi ajiachie ili awahi kufika na watakaokuwa chini wawahi kumtoa, la sivyo ule mzigo ungepasua mwili wake vipande vipande. Fupi tamu. Mimi na wewe tukutane tena wakati mwingine. Jina langu ni Clement Robert na hii ya leo ilikuwa ni Silo ya mwaka 2023.